Ndani ya studio tunao ugeni hapa katika studio za Rock FM. Tunaye Dr. Emmanuel Makarius, ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Moja kwa moja nikukaribisha sasa Dokta, habari ya asubuhi.
Salama, habari ya wewe?
Tuko vizuri. Karibu sana katika studio za Rock FM.
Asante sana.
Haya, naam, ndivyo hivyo basi, msikilizaji, tuko na daktari hapa. Tumekuambia leo tunazungumzia ugonjwa wa homa ya nyani mpox. Kwa hiyo wewe popote ulipo, kama una maoni yako, una maswali hapo, ungana nasi kwa nambari ya simu 0767576087. Huenda kuna kitu kinakutatiza, hujui vizuri, basi daktari yuko ndani ya studio za 96.9. Karibu.
Stumai, kumekuwa na hofu katika jamii yetu.
Ndio. Tena imetanda kweli kweli.
Wengi tunaogopa kuhusu ugonjwa wa homa ya nyani. Tunaisikia tu kwenye vyombo vya habari.
Hey.
Sasa dokta yupo hapa kufafanua kwa uzuri zaidi na elimu hii basi ni hakika basi msikilizaji akisikia basi ataweza kunufaika, lakini pia zile hatua stahiki za kuchukua ili aweze kuepukana na ugonjwa huu wa homa ya nyani.
Atachukua. Na jana Baraka, kuna msikilizaji pia alituma meseji akasema ugonjwa umekuwa tishio sana, kwa hiyo dalili zake zipoje na tunajikingaje? Sasa mimi namsihi amsikilize daktari ili aweze kupata majibu sahihi.
Sawa dokta, karibu sana uweze kutueleza kile ambacho umekiandaa asubuhi ya leo.
Yeah, asante sana. Asante sana. Na kama tunavyojua, wengi tumeutambua au tumesikia sana kuhusu ugonjwa huu baada ya shirika la afya kutangaza kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari sana na unaathiri maeneo mengi.
Ndio.
Tunakumbuka ilitoa tangazo hilo Agosti 14 mwaka huu.
Ndio.
Sasa tungependa kuzungumza kidogo kuhusu Mpox. Ya zamani walikuwa wanaita monkeypox, yani homa ya nyani, lakini 2022 shirika la afya lilibadili jinsi ya kuita majina ya magonjwa.
Okay. Ndio.
Badala ya kutumia majina ya wanyama au eneo, wakabadili jina ili kuondoa ule unyanyapaa ambao huenda ulikuwa unatokea.
Okay. Sawa.
Ya, kwa hiyo ni Mpox. Yeah.
Mpox.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa Mpox ni nini? Mpox ni ugonjwa wa mlipuko na ni mgonjwa ambao unasababishwa na kirusi kinaitwa monkeypox.
Okay.
Yeah. Kirusi hiki kwa mara ya kwanza kabisa kinatambuliwa kiliathiri nyani na ndio maana waliita kwa jina hilo. Jina la kirusi halijabadilika, bado inaitwa hivyo. Na kuna aina mbili za hawa virusi au kirusi cha monkeypox.
Ndio.
Kuna aina ya kwanza ambayo inaathiri sana ukanda wa Afrika ya Kati, wenyewe wanaita clade 1. Alafu kuna aina ya pili yenyewe inaathiri ukanda wa Afrika ya Magharibi, hiyo wanaita clade 2. Ya, labda nizungumze kidogo kuhusu historia ya ugonjwa huu.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kirusi cha monkeypox kimegunduliwa ilikuwa mwaka 1958 ikiwa pale Denmark, na ni wakati wanafanya utafiti ili kuweza kujua chanjo ya polio.
Okay.
Kwa hiyo wakati wanafanya utafiti huo ndipo waliweza kutambua hichi kirusi kwa wale nyani ambao walikuwa wanafanyia utafiti, na ndio maana waliita ni homa ya nyani. Ya, kwa hiyo kwa mara ya kwanza imekuja kugunduliwa kwa sababu wakati huu ilijulikana kwamba inaathiri tu nyani, wanyama. Lakini mwaka 1970 kule Congo DRC, wakati huu inaitwa Zaire, ndipo ambapo ulitambuliwa kwamba pia unaweza kuathiri binadamu.
Ndio. Okay. Binadamu. Okay.
Na wakati huu ilitambuliwa kwamba ni kutoka kwa mtoto wa miezi 9 hivi ndipo aliweza kutambua, na ilikuwa katika harakati ya kupambana na ugonjwa mwingine uliokuwepo wakati huo, ile wa smallpox. Yeah, ni virusi ambao wako kwenye kundi moja.
Okay.
Yeah, kuanzia miaka hiyo 1970 mpaka 1980, yeah, kulikuwa na cases nyingi za wagonjwa ambao wana maambukizi ya virusi hivyo, na wengi walikuwa wanaripotiwa katika ukanda wa hizo nchi ya Afrika ya Kati na Afrika ya Magharibi. Yeah. Lakini Mwaka 2022 sasa Shirika la Afya lilitangaza ugonjwa huu kwamba umeathiri sehemu nyingi za Afrika na kutia ndani baadhi ya nchi ambazo zilikuwa si za Afrika, yani nje ya Afrika, nchi ambazo awali hazikuwahi ripoti uwepo wa kirusi hiki na ugonjwa huu.
Ndio.
Na tunajua jitihada zilifanyika za kuweza kuzuia, na badala ya kuathiri sehemu nyingi, sasa ilionekana na sehemu chache tu zinaripoti wagonjwa wenye ugonjwa huu. Yeah. Kwa hiyo Shirika la Afya lilitangaza 2023 kwamba ugonjwa huu sasa sio hatarishi tena kwa jamii. Yeah. Lakini kama nilivyotaja awali, Agosti 14 tulisikia tena inatangaza kwamba sasa wakati huu ugonjwa pia ni hatarishi kwa jamii, na si kwa nchi ambazo zilikuwa na wagonjwa hao tu, lakini pia kwa nchi nyingi ambazo zilikuwa hajawahi ripoti. Tunaona kuna nchi zaidi ya 120 sasa zinaripoti cases za mpox. Yeah. So hiyo ni historia fupi. Sasa ugonjwa huu unasambaa kwa njia gani? Kama tulivyotaja awali, huu ni ugonjwa ambao unaathiri sana wanyama. Kwa hiyo binadamu anapata maambukizi kutoka kwa wanyama. Na awali ilionekana inaathiri nyani tu, lakini si nyani tu, kuna wanyama wengi wa porini ambao wana utafiti unaonyesha pia wamepata virusi hivi. Kwa mfano panya, kuna baadhi ya hata ndege wa huko porini. Yeah. Kwa hiyo maambukizi ya kwanza kabisa yametoka kwa wanyama. Sasa mwanadamu wa kwanza amepata kwa mnyama, halafu sasa inasambaa kwa jamii kati ya binadamu na binadamu. Sasa kwa wanyama kuna njia kadhaa ambazo mtu anaweza akapata. Njia ya kwanza ni kugusana moja kwa moja na mnyama mwenye kirusi cha monkeypox. Kwa hiyo unapomgusa mnyama huyo unaweza ukapata maambukizi. Lakini njia ya pili ni kwa kula nyama ambayo haijaiva vizuri ya wanyama huyo aliyeathiriwa. Lakini pia njia nyingine labda kugusa umajimaji wa mnyama huyo ambaye ameathiriwa. Kwa hiyo ni njia pia ambayo mtu anaweza kupata kutoka kwa mnyama. Na tumesema pia maambukizi yanaweza kati binadamu na binadamu. Kwa hiyo binadamu na binadamu anapataje? Sasa ikiwa mtu ana tayari kirusi kile cha mpox, manake anaweza kasambaza maambukizi kwa wengine. Na kuna njia kadhaa. Njia ya kwanza ni ile njia ya kugusana, njia moja kwa moja. Na utafiti unaonyesha kwa hiki kirusi ambacho kinasambaa nchi nyingi, mbali na nchi za Kiafrika, hiki kirusi cha aina ya pili, mara nyingi ni ile njia ya kujamiiana au unapokumbatiana. Kwa njia yoyote ile ya kugusana na mtu mwenye kirusi hicho, mtu anaweza akapata. Na kwa hiyo tuseme inaingia kupitia ngozi, ile sehemu ya ngozi ambayo ina michubuko, basi mtu anaweza akapata kirusi hicho. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, mtu anaweza akapata kwa kugusa nguo, kugusa magodoro, kugusa sehemu ambayo mtu mwenye aliyeathirika aligusa. Huenda akaacha viini vya virusi hapo, na unapogusa basi unaweza ukapata maambukizi. Lakini njia nyingine ni mama kwa mtoto. Pia kirusi hiki kinaweza kikapitishwa kutoka kwa mama ambaye ana kirusi kwenda kwa mtoto wake. Iwe ni wakati wa mimba, wakati wa kujifungua, wakati wa kunyonyesha. Kwa njia zote zile anaweza akapata. Lakini pia njia nyingine ni labda mtu anajichoma. Anajichoma na kitu chenye ncha kali ambacho kilikuwa na kirusi hicho cha monkeypox. Kwa pia mtu anaweza akapata. Na hizo ni njia, lakini kuna vile hali hatarishi ambazo zinamweka mtu kwenye hatari ya kupata maambukizi ya monkeypox.
Ya kwanza kama tulivyosema, ile kukumbatiana. Unajua katika jamii nyingi hasa za Kiafrika hamna salamu bila kukumbatiana, hamna salamu bila kushikana mikono. Sasa kwa kupitia njia hiyo mtu anaweza akapata. Kwa mtu anakuwa na hatari zaidi ya kupata ikiwa anaendeleza hizo aina za salamu. Yeah. Lakini pia kuishi kwenye mazingira ambayo yani inahusisha wengi kugusana, kushikana au kulala kwenye kitanda kimoja, hiyo pia inahatarisha. Kwa mfano mwaka 2022 kuna gereza moja nchini Nigeria, watu zaidi ya 28 waliweza kupata mpox. Wanaishi sehemu moja. Kwa ile kuishi sehemu moja ambayo mnashare vitu vingi, mnagusana, hiyo ni njia nyingine ambayo inamweka mtu kwenye hatari ya kupata maambukizi ya mpox. Kuna magonjwa mengine, kwa mfano wale wenye maambukizi ya HIV, si ndio? Sasa mtu mwenye maambukizi ya HIV anakuwa na hatari ya kupata, lakini pia akipata anakuwa na hatari ya, yani ugonjwa unaweza kuwa mkali zaidi. Yeah. Bado kuna tafiti nyingi zinafanyika kuweza kujua uhusiano kama ni kirusi mwenyewe au ni nini, lakini yeah, hiyo inamweka pia kwenye hatari ya kupata. Kuna magonjwa mengine ya kuambukizwa ambayo yanasambaa kwa njia ya zinaa, wanasema sexual transmitted infection. So hizo pia zinamweka mtu kwenye hatari ya kupata hiki kirusi. Watumishi wa afya kama kawaida, inapohusu magonjwa ya mlipuko wana hatari pia, kwa sababu ni sehemu ambao wagonjwa wengi wanaenda na bila kujua huenda wakashika yale maji maji au kamshika mgonjwa ambaye ameambukizwa kirusi hicho cha mpox. Yeah. Sasa mgonjwa wa mpox yeye atakuja na dalili zipi? So kuna kama magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na kirusi. Mgonjwa wa mpox pia anaweza kaja na dalili hizo. Sio dalili ambazo ni kwa ajili ya mpox peke yake. Ni dalili za magonjwa mengine pia. Lakini dalili kubwa ambayo kidogo inaweza kutumika kumtofautisha na maambukizi mengine ni tunasema rashes. Sijui jina sahihi la Kiswahili, lakini ni kama kunakuwa vipele. Vipele vinakuwa na ni kama maji lakini sio maji.
Vinaweka maji maji.
Ndio. Vinakuwa vinauma sana, vinauma sana. Na wakati fulani vinavyo labda kama vinapona vinaanza kuwasha. Hiyo ni dalili. Yeah, kwa mtu anaweza kaja na just upele, hizo rashes, lakini anaweza kaja pia na dalili nyingine. Kwa mfano zile dalili za mwili kuchemka, maumivu ya mwili, kuchoka, na vimba matezi, na dalili kama hizo. So anaweza kaja na rashes au akaja na hizo dalili nyingine kabla ya rashes. Kwa hizo dalili nyingine hizi homa, mwili kuchemka, misuli, maumivu ya mwili, kuchoka, zinaweza zikaanza kabla ya mwasho au zikatokea baada ya mwasho kuwa umeanza. Na hii ni ndio ambao tunasema mtu anaweza kaa na maambukizi bila yeye kujua, kwa sababu tunategemea atokeze rashes ndipo tuweze kutambua kwamba huenda hii ni mpox. Lakini mtu anaweza kadali. Ni kweli kwamba tafiti zinaonyesha yule mwenye zile rashes ndiye anaweza kasambaza kwa wengine, lakini tunajua bado tafiti nyingi zinahitajika zaidi ili kuweza kujua ikiwa mtu hana dalili, je, anaweza kusambaza kwa mtu mwingine. Yeah. Wakati mwingine pia mtu anaweza kaja na zile dalili, kwa mfano ugonjwa umeshaingia sasa, kuna hizo dalili ambazo zinatokea kwa wengi, lakini kuna zile dalili ambazo tunasema ni complication, kama matokeo ya ugonjwa. Ukiwa mgonjwa mkali sana, mtu anaweza akapata. Kwa mfano, anaweza akawa na maumivu au uvimbe kwenye sehemu ya njia ya haja kubwa. Mtu anaweza kaja hivyo. Anaweza kaja na dalili ya maambukizi kwenye ubongo. Tunaita encephalitis. Anaweza kaja na shida kwenye macho.
Kwa kuna dalili nyingi ambazo si hususa kwa ajili ya Mpox. Kwa hiyo tutatambuaje mtu? Mtu anaweza kaja na dalili hizo. Kwa mtu akija na dalili tunaanza kufikiria kwamba huyu huenda ana Mpox. Yeah. Ugonjwa huu kama magonjwa mengine ya Mpox, magonjwa mengine yanayosababishwa na kirusi yanatibika yenyewe. Tunasema ni self limiting. Kwa hiyo ikiwa mteja anakuja, sasa sisi anyway, mtu akiwa na dalili atakiwa aje kituo cha afya ili afanyie uchunguzi. Tukishamfanyia uchunguzi tukajua kwamba ana ugonjwa huu, sasa tutamtibu kulingana na dalili anazozionyesha. Tunaita supportive management. Kama mwili unachemka sana tutampa dawa, kama kwa sababu ya homa amepoteza maji mengi tutamrudishia maji kwa supportive treatment. Yeah. Tukiwa na imani kwamba baada ya muda dalili zitaisha.
Lisha.
Lakini kwa wale ambao kinga yao iko chini, yeah, ugonjwa huu unaweza ni mbaya zaidi, hata unaweza ukawaua. Kati ya wengi ambao kwa sasa toka ugonjwa huu umeanza hii outbreak ya mwisho 2022 mpaka sasa karibu zaidi ya watu 500 hivi wameweza kupoteza uhai. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaua pia.
Nyani. Natamani kufahamu pia kuna uhusiano gani kati ya huu ugonjwa wa homa ya nyani na binadamu, kwa sababu ugonjwa unaitwa homa ya nyani. Kuna uhusiano gani hapa?
Yeah. Hamna uhusiano wa mnyama na binadamu.
Mm.
Yaani kama magonjwa mengine tu ambayo yanaanza kwa wanyama yanakuja kwa binadamu. Yaani ugonjwa huu unaathiri sana wanyama kama tu yalivyo magonjwa mengine.
Mm.
Sawa, tuna magonjwa mengi ambayo tunajua yanaathiri wanyama. Kwa hiyo kwa sababu ya tamaduni, kuna watu tunawinda wanyama kama tulivyotaja awali, umeathiri sana kwenye sehemu zenye misitu, sehemu ambayo watu wanawinda, tunakula nyama ambayo haijaiva vizuri, ndio. Ni kwa njia hiyo mtu anaweza kapata.
Mm.
Kwa hamna ule uhusiano wa kusema kwa sababu ni nyani na binadamu huenda, hapana. Ni kama tu wanyama wengine. Ni magonjwa mengine ambayo yanatoka kwa wanyama lakini yanaathiri wanyama, lakini kwa sababu ya zile tamaduni zetu huenda mtu binadamu akapata.
Okay. Tunamgunduaje huyu mnyama ambaye ameathirika na ugonjwa huu wa homa ya nyani?
Ya, kwa katika mazingira ya maeneo hayo ambao kuna hao wanyama, especially kuna tamaduni nyingine pia wanakula hawa nini, wanasema panya pale, panya wa porini.
Ndiyo.
Yeah. Kwa wale wanaoshirikiana wako karibu, utamwona tu mnyama amechoka sana. Wakati fulani anaweza akatoa maji maji. Ni dalili ambazo kwa wanyama si rahisi kuzitambua, lakini kwa binadamu inawezekana.
Mm.
Yeah, nina swali hapa kwa msikilizaji.
No. Mm.
Anasema kwamba mtu wa kwanza kugundulika alikuwa ni mtoto. Na anasema kwamba hii homa inatoka kwa wanyama. Hii mtoto alipataje?
Aha, sawa. Ya, kama tulivyo
Ngoja nisome yote afu utajibu yote. La pili anasema kwamba pia mtoto anaweza akapata kutoka kwa mama. Vipi sasa mama atajikingaje ili mtoto asipate huo ugonjwa?
okay, sawa. Ya, kama tulivyotaja awali, ni tafiti ya kwanza ambayo ilionyesha kwamba kirusi huyu yupo kwa binadamu.
Ndiyo. Okay.
Sasa mtoto alipata kwa njia gani? Ilikuwa ni ngumu. Je, alipata kutoka kwa mnyama?
Okay.
Hatujui. Je, alipata kutoka kwa wazazi wake?
Haifahamiki.
Hatujui. Tunachojua ni kwamba kirusi wa kwanza kwa binadamu alitambuliwa mwaka 1970 na kutoka kwa mtoto miezi 9.
Kwa mtoto au miezi 9.
Je, alikuwa ni anashika wanyama?
Hatujui.
Hatujui.
Yeah. Pia hii kasema kwamba sasa hapo kama mama ana mtoto halafu mama ndio mwathirika hivyo virusi, atamkingaje mtoto?
Sawa, kuna njia kadhaa ambazo tunatumia.
Ndio.
Kwanza tunahitaji kuthibitisha ikiwa mama ana kirusi hicho.
Ana huo virusi. Okay.
Cha Mpox. Na kama tulivyosema kwamba kinaweza kikasambaa kutoka kwa mama kikaenda
Kwa mtoto.
kwa mtoto katika hatua zote zile, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na wakati wa kunyonyesha.
Ndio. Wakati wa kunyonyesha.
Lakini pia tuna jambo zuri kuhusu kirusi hiki ni kwamba pia kina chanjo.
Aha, okay.
Kina chanjo. Yeah. Kwa mtoto akiwa akizaliwa anaweza akapata chanjo, lakini kwa miongozo ya sasa, Shirika la Afya Duniani pamoja na Shirika la Afya la nchi yetu, chanjo hizi hazitolewi kwa kila mtu, kwamba unatoa tu kwa ajili ya kujikinga.
Mm.
Hapana, tunatoa tu kwa wale ambao wana hatari kubwa ya kupata.
Mm.
Ni kweli mama anaweza akawa nayo, lakini si lazima aupitishe kwenda kwa mtoto. Sio lazima aupitishe kwenda kwa mtoto, ila unaweza ukasambaa kwa njia hiyo pia.
Si ukaribu kati ya mama na mtoto.
Ndio. Kwa hiyo sio lazima, yani miongozo ya sasa haisemi tutoe chanjo kwa kila mtu. Tunatoa tu kwa watu wenye hatari. Kwa mfano wanaofanya ngono, watu wa jinsia moja, tunajua wale wana hatari kubwa zaidi, na wengine wanaojidunga sindano. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo.
Anasema tunashukuru sana daktari kwa somo zuri. Sasa tunajikingaje ili tusipate?
Sawa. Yeah, kama tulivyotaja awali kuhusu njia ambazo mtu anapata. Njia mtu anapata kwa kugusana. Kwa hiyo kuepuka kugusana na mtu mwenye dalili za maambukizi haya. Lakini ni vizuri pia kujenga utamaduni wa kutogusana isivyo sababu. Kama tulivyosema awali, sawa, tafiti zinaonyesha mtu anapata ikiwa atagusana na maji maji au atagusana na mtu ambaye ana ile rashes au michubuko inayosababishwa na kirusi. Lakini bado tafiti nyingi zaidi zinafanyika kujua ikiwa mtu hana hizi rashes ikiwa anaweza akasambaza ugonjwa huu.
Umezungumza habari ya chanjo. Chanjo inatolewa kwa wale ambao wameshaanza kuathirika na ugonjwa huu, sio?
Ya chanjo zina, kama neno chanjo, chanjo tunatoa kwa ajili ya kuzuia mtu asipate. Yaani yule ambaye hajapata ugonjwa
Mm.
unampa chanjo kumzuia asipate. Chanjo haitolewi kwa mtu ambaye tayari ana ugonjwa.
Aha.
Sasa kwa mantiki hiyo sasa it means kwamba mtu yoyote anaweza kapata chanjo.
Ya, lakini kwa miongozo bado. Miongozo hairuhusu.
Yaani bado haijatolewa rasmi.
Miongozo hairuhusu tutoe chanjo kwa jamii kwa mtu yeyote.
Ila kwa moja moja.
Ila kwa wale wenye hatari ya kupata. Hajapata ila ana hatari kubwa ya kupata huo ugonjwa. Kama tulitaja awali, hapana,
Mama daktari.
Mm.
wale ambao wanafanya ngono za jinsia moja, si ndio?
Aha, okay.
Hao wana hatari kubwa ya kupata
Hicho kirusi.
hiki kirusi. Sasa wale wanaweza wakapata hizo chanjo.
Naona Baraka ubaki na kigugumizi hapa.
Sawa, ngoja tuendelee kupata hii elimu nzuri. Tuendelee tu, mimi nitauliza swali hapo baadaye kwamba wale watu ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa, kwa hiyo ndo wanapata hizo chanjo.
Ndio.
Okay, mojawapo ndio hiyo watu wanaofanya ngono ya jinsia moja.
Ngono jinsia moja, maambukizi ya HIV, wale magonjwa ya zinaa mengine, wale wanakuwa na hatari kubwa ya kupata.
Mm.
Unajua kwenye field ya afya, tuna miongozo.
Sawa.
Sawa? Miongozo hii ndio inatuongoza jinsi ya kufanya. Si ndio?
Mm. Mm.
Ni kweli kwamba chanjo zinamlinda yeyote asipate kirusi.
Ndio.
Sawa? Na tuna chanjo nyingi, lakini gharama zinazotumika, kuna mambo mengi yapo ya wale wanaosimamia kutokeza hizo chanjo, gharama na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo miongozo ya sasa inatutaka tutoe chanjo kwa watu gani tu, si ndio?
Okay.
Kwa sababu ikiwa tutawalinda hawa, hatari ya kusambaza kwa hawa wengine inakuwa ndogo zaidi.
Itakuwa ndogo.
Mm.
Sawa. Kwa miongozo inataka kwanza tuzuie hawa.
Na mpaka sasa mmeshapokea labda visa vyovyote vile vya watu ambao pia wameathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia idadi pia ya watu ambao pia wamekuja kupata chanjo ikoje kwa ambao pia wako katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa?
Yeah, kwa hapa Tanzania hatujapata cases yoyote. Hatujapata mtu mwenye hizo dalili. Kwa mpaka sasa Tanzania hatuna mgonjwa ambaye ana Mpox.